Rahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashiri an-nadhir والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين. Tunaendelea na darsa ya kitabu Usulul Iman fi Dawil Kitabi was Sunna, kitabu ambacho kimeandikwa na An-Nukhbatu min al-Ulama rahimahumullah wa hafidhahumullah. Na tungali bado tuko katika al-faslu al-awwalu tauhidur rububiyya, fasli ya mwanzo ikiwazungumzia tauhidur rububiyya. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika al-mabhathu thalithu. Niko sawa bila shaka? Al-mabhathu thalith, tunaingia katika al-mabhathu athalith, mabhathi ya tatu yenye unwani inayosema madhahiru linhirafi fi tauhidi rububiyya. Tulianza na alfaslu alawwal ikizungumzia tauhid rububiyya. Almabhathu alawwal ikawa maanahu, maana yake, tukaona maana ya tauhid rububiyya wa adillatuhu min alkitabi wassunna, na dalili zake kutoka kwenye kitabu na katika sunna, walaqli walfitra, na katika akili na kimaumbile. Baada ya hapo tukawa tumekuja katika almabhathu athani, mabhath ya pili, tukaona bayanu anna aliqrara bihadha tauhidi, ubainifu ya kwamba kuikubali tauhidi hii wahdahu, peke yake, la yunji min aladhabi, haiyokoi na adhabu. Kisha leo tunaingia katika mabhathu thalith, madhahiru linhirafi, muonekano wa kwenda upogo. Madhahiru linhirafi, sehemu ambazo zaonekana kuna kukengeuka. Fi tauhidi rububiyya, katika tauhidi rububiyya. Madhahiru linhirafi, sehemu ambazo zaonekana kwamba kuna kupinda, kuna kwenda upogo, kuna kukengeuka. Fi tauhidi rububiyya, katika tauhidi ar-rububiyya. Kisha wanasema an-nukhbatu min al-ulama birraghmi min anna tauhid ar-rububiyya amrun markuzun fil fitri, birraghmi min anna tauhid ar-rububiyya, pamoja na kwamba tauhid ar-rububiyya amrun markuzun fil fitri, ni jambo ambalo limethibitishwa katika maumbile. Maumbile ya kila mtu anakubali kwamba Allahu Jalla wa Ala ndiye muumba wa kila kitu.
Kimaumbile iko hivyo, ndiye mwanzilishi wa kila kitu na ndiye msimamizi wa kila kitu anakisimamia, na ndiye mwendeshaji wa kila jambo. Kimaumbile jambo hilo markuzun, limethibitishwa hivyo, limetulizwa hivyo katika maumbile ya viumbe. Kwa hiyo unasema birraghmi min anna tauhid ar-rububiyya, pamoja na kwamba tauhid ar-rububiyya hii amrun markuzun fil fitri, ni jambo lililothibitishwa katika maumbile, majbulatun alayhi nufus, ni jambo ambalo nafsi ni zenye kuumbiwa juu ya jambo hilo, nafsi zinatambua hivyo, zinakubali hivyo. Mutakathiratun ala taqaririhi aladillatu, ni zenye kukithiri mno kwa wingi juu ya kuifanya tauhidi hii ikubalike. Dalili ni zenye kukithiri sana nyingi. Mutakathiratun ala taqaririhi aladillatu, ni zenye kukithiri kwa wingi juu ya kukubalika kwake tauhidi hii, dalili ni zenye kukithiri kwa wingi mno. Illa, isipokuwa, pamoja kwamba jambo hilo ni lenye kuthibitishwa kimaumbile na dalili zake ni zenye kukithiri kwa wingi mno, illa annahu wujida fi nnasi, wanasema an-nukhbatu min alulama, isipokuwa wamepatikana katika watu man hasala indahu inhirafun fihi, imepatikana katika watu yule ambaye imepatikana kwake kwenda upogo katika tauhidi rububia, kukengeuka tauhidi rububia. Anasema wayumkinu talkhisu madhahira linhirafi, wayumkinu talkhisu madhahir alinhirafi, na inaimkinika, inawezekana kufupisha kuonesha zile sehemu ambazo wanadamu wamekengeuka katika tauhidur rububia fi hadha albabi fi ma yali, yawezekana kuyazungumza hayo kwa ufupi katika mlango huu katika haya yafuatayo. Anaonesha sasa madhahiru linhirafi, wanaonesha hivyo sehemu ambazo zaonekana hizi ni sehemu ambazo wanadamu wamekengeuka. Namba moja, jahdu rububiyati llahi aslan wa inkaru wujudihi subhana. Sehemu ya mwanzo ambayo yaonekana kwamba viumbe wa Allah wamekengeuka katika tauhidu rububia, la mwanzo jahdu rububiyati llahi aslan, ni kupinga rububia ya Allah asilan, kwamba mambo hayaendeshwi na Allah, dunia haiendeshwi na Allah, wala haikuumbwa na Allah, wala hakuna muumba. Wako katika waja wa Allah wanaamini hivyo. Jahdu rububiyati llahi aslan, kupinga rububia ya Allah asili hasa, hakuna kitu hicho. Wa inkaru wujudihi subhana, na kupinga uwepo wake subhanahu wa ta'ala. Kwanza yapingwa ufanyaji wa mambo, sio yeye aliyoanzisha dunia, wala sio yeye aliyeumba viumbe, wala sio yeye aliyeumba mbingu au anaoyaendesha mambo hayo. Na la pili, wa inkaru wujudihi subhana, kupinga uwepo wake, hayupo. Wako baadhi ya waja wa Allah wanaamini hivyo, walillahi alhamdu wal minna. Si wengi katika miji yetu, wapo lakini si wengi katika miji yetu. Lakini unapotoka ukenda katika miji mingine, Kwa wingi mno, kama nchi za Europe kwa wingi mno, waja wanakataa kabisa kwamba mwanadamu kamwe hakuanzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna aitwaye kwamba yeye ndiye muumba, ndiye Mungu. Na hayo hata hapa kwetu yalitaka kuanzishwa na kuletwa miaka ya nyuma huko, yakawa yanasomeshwa maskulini, mpaka sisi tukasomeshwa haya kwamba mwanadamu hakuumbwa na Allah, asili yake alikuwa kima, chimpanzi. Manake tulikuwa tunauliwa itikadi ya kuamini yuko muumbaji anayeumba kuwaumba wanadamu. Tukasomeshwa haya maskulini kwa miaka nenda miaka rudi, na vikaletwa vitabu vya Vladimir Ilyich Lenin, na mpaka jina lake likawa ile hospitali ya Mnazi Mmoja inaitwa V.I. Lenin, ndio mwenye fikra hizo kwamba hakuna muumbaji. Hospitali ya Mnazi Mmoja ikaitwa hivyo V.I. Lenin huko zamani, jina la huyo anaipinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vitabu vyake vikawa vinaletwa na vikawa vinagaiwa bure, na wengine wengi. Na mpaka leo nadhani, sijui miaka hii kama fikra hizi zinasomeshwa bado hapa kwetu, za kwamba mwanadamu ameanzia kwamba yeye ni kima chimpanzi, baadaye kwa maendeleo ya kuchupia chupia matunda binadamu huyu akaanza kusimama, akaanza kutembea kwa miguu miwili, kisha akapungua pungua manyoya, kisha baadaye akawa mwanadamu. Sasa ndo tukawa sisi asili yetu tunaonyeshwa kwamba tunatokea na kima. Hizo ni fikra za hao kina Vladimir Ilyich Lenin na wengine. Kwa hiyo katika upande mmoja ambapo wamepotoka watu katika tauhidur rububia, kukataa kuwepo mwanzishi wa dunia, mwanzishi wa viumbe, mwanzishi wa mambo, kupinga jahdu rububiyati llahi aslan. Hapa kwetu tumesema si wengi, lakini unapokwenda katika nchi za Ulaya kwa wingi mno, kila unayekutana naye ukijaribu kuzungumza naye anaamini juu ya uwepo wa mwanzishi wa dunia au Allah, aghlabu wanakwambia hakuna, hayupo aitwaye Allah. Hii dunia imekuja wenyewe tu. Vipi imekuja wenyewe? Imekuja wenyewe tu kutokana na Big Bang, ulitokezea mripuko tena baadaye mambo yakajiseti, mbingu ikawa kwake, ardhi ikawa kwake, halafu tena solar system zikajiseti, mambo yakawa yanakwenda hivyo, lakini yenyewe yalikuja hayo mambo. Wanapinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo pia tukawa tunasomeshwa jahdu rububiyati llahi aslan, kupinga uwepo wa Allah kiasili. Ikawa watu tunaona kama ni masomo tu ya kawaida, tutasomeshwa elimu ya kileo ya kisekula, lakini ndani yake libeba vitu hivi. Walillahi alhamdu wal minna, kwa kuwepo mashekhe, kwa kuwepo watu wenye kusomesha na asili ya Uislamu wetu, alhamdulillah, tukawa tumebakia katika dini yetu. Lakini wako waliotoka wakenda wakasoma katika nchi hizo kama Russia, wakasomeshwa fikra hizo za kupinga juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakarudi nazo kwamba kweli hakuna muumbaji. Tumekuwa tukidanganywa miaka mingi kwamba yuko Allah, twapaswa kumwabudu, ndio kaanzisha dunia. Hapana, kila kitu kimekuja by nature. Wakawa watu wamerudi hapa kwetu na fikra hizi za kupinga juu ya uwepo wa rububia ya Allah, kwamba si yeye mfanyaji wa mambo, si yeye muumbaji wa dunia, si yeye aliyowaumba watu, si yeye aliyoumba vitu katika ulimwengu. Hivi vitu vimekuja wenyewe by nature, sio kwa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya mwanzo ambayo waja wamekengeuka, kukengeuka tauhidu rububia, jahdu rububiyati llahi aslan, kupinga rububia ya Allah aslani kwamba hayupo, si yeye mfanyaji wa mambo. Wa inkaru wujudihi subhanahu, na la pili kupinga uwepo wake yeye aliyetakasika, wanasema kwamba hayupo. Kama ya'taqidu dhalika almalaidatu, kama wanavyoamini hivyo wapinzani, alladhina yusniduna ijada hadhihi almakhluqati ila tabia, ambao wao wanaegemeza upatikanaji wa viumbe hivi vyote, wanaegemeza ila tabia, katika nature, kwamba hivi vitu vyote vimekuja by nature. Dunia imekuja wenyewe, asili yake ilikuwa Big Bang. Mwanadamu kaja mwenyewe, asili yake ilikuwa ni chimpanzi kima tu, na vitu vingine vimekuja hivyo hivyo. Kwa hiyo usiku na mchana umekuja wenyewe by nature tu, ilivyotokezea Big Bang, baadaye zikajipanga sayari, baadaye zikawa zina rotate wenyewe, baadaye ukaja usiku ukaja mchana. Wanakataa kuyaegemeza mambo na kuyarejesha kwa Allah. Katika madhahari haya wamekengeuka wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Au ila taqallubi llaili wan-nahari, wengine wakayaegemeza uwepo wa mambo na kuondoka kwake, kuwepo kwa binadamu na kuondoka kwake, ila taqallubi llaili wan-nahari, wakaegemeza katika kugeuka tu kwa usiku na mchana, au nahwi dhalika, au mfano hivyo. Waqalu, wakasema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala asema waqalu, wakasema ma hiya illa hayatuna dunya, hayakuwa haya maisha ya kidunia. Ma hiya, haukuwa huu uhai wetu, haya maisha yetu, ma hiya illa hayatuna dunya, isipokuwa ni uhai wetu wa dunia tu. Hakuna aendeshaye mambo haya, hayupo Allah wala hayupo yoyote anaendesha mambo haya. Namutu wa nahya, tunakufa tunakuwa hai. Wama yuhlikuna illa dahar, hakuna kinachotuua sisi isipokuwa dahar, zama tu zimefika. Kaishi binadamu, kafika umri fulani, cells zake zimechoka, organs zake zimechoka katika mwili, kwa hiyo lazima ifike pahala afe. Kwa hiyo anakufa si kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, la, anakufa wama yuhlikuna illa dahar, hakuna kinachotufisha kinachotuangamiza isipokuwa zama tu kwamba zimefika. Kazaliwa, kenda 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 kenda, cells zimechoka, organs zimechoka, imefika pahala tena akili imechoka, lazima afe. Lakini sio Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi fikra zipo, baadhi ya watu wako nazo na wengine tuko nao, na wengine ndio wanasomesha mambo hayo, na kwa sababu ya uchache wa wao kusoma elimu za kitauhidi wanameza kama ambavyo wanasomeshwa na wanaamini hivyo. Waweza ukamkuta Muislamu, yeye ni Muislamu na anaswali, lakini ana fikra hizi na anaamini kwamba afanyaje, ashakuwa mtu mzima tena, cells zote zimechoka, organs tena zimechoka. Kwa hiyo anakufa kwa sababu hiyo, sio kwa sababu kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zipo tena kwa wengi na ambao wanajiamini kwamba ni Waislamu. Hii si itikadi ya Kiislamu. Muislamu hapaswi kuamini hivyo, wala hapaswi kuzungumza maneno hayo. Tayib, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya, hayakuwa haya maisha yetu ya kidunia illa hayakuwa isipokuwa ni uhai wetu tu wa kidunia. Namutu wa nahya, tunakufa na tunahuika. Wama yuhlikuna illa dahr, hakuna kinachotuua isipokuwa ni dahari tu, zama, wakati tu, muda ushakwenda. Na wako wengine katika waja wa Allah wanaamini kwamba wewe hufi, Tangu binadamu amekuwa hivyo alivyokuwa hafi, yani hapotei. Hakuna Allah isipokuwa inafika time unakufa wewe ukiwa umekuwa muovu katika maisha yako, hawaegemezi hayo kwa Allah, utazaliwa tena pahala pengine. Kwa kama ulikuwa muovu utazaliwa kuku au utazaliwa punda au ng'ombe au mnyama fulani hivi. Kama ulikuwa ni mtu mzuri utazaliwa tena katika nchi nyingine, utakuwa wewe binadamu yule yule, roho yako ile ile yaendelea. Umekufa wazaliwa tena pahala pengine, umekufa baadaye utaishi, wazaliwa tena pahala pengine. Ukiwa ni mtu barabara mzuri, basi inafika pahala unajielewa. Haya mambo yapo hata hapa kwetu Tanzania yapo. Karibuni niliwahi kumwona mtu mmoja anadai kwamba yeye alikuwepo tangu enzi za Nabii Suleiman. Hapa Tanzania yupo, kwamba yeye tangu enzi za Nabii Suleiman yeye alikuwepo na anajikumbuka. Anasema na miaka elfu ngapi, sijui 500,000, si kama hivi. Kafa kazaliwa, kafa kazaliwa, lakini kwa sababu yeye ni mtu mzuri basi anazaliwa tena. Hizi fikra zipo na zinaelezwa, na ni dini hiyo ambayo watu wanafata. Na bahati mbaya vijana wetu hawa ambao hawataki kujishughulisha na dini yao, wamejifanya ni vijana wa kukaa vijiweni tu, maskani tu, maskani tu, na hizi simu walizonazo ndo wanasikiliza fikra kama hizo. Unaona mambo ya ajabu ajabu tu. Jiunge na Freemason, chama kikubwa, ni watu wa fikra hizo. Wako watu wanaoabudu sayari, wanaamini kwamba hizo sayari ndo zinaendesha mambo na sio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wamekengeuka wengi katika upande huu. Hiyo ni sehemu moja. Ya pili, katika madhahir za waja wa Allah kukengeuka katika tauhidur rububia, jahdu baadhi khasais rabbi subhana, kupinga baadhi ya mambo ambayo hayo ni khususia, mambo maalum ya Allah, hawezi kuwa nayo mwingine asiyekuwa Allah. Wanapatikana katika baadhi ya waja wanapinga vitu hivyo. Jahdu baadhi khasais rabbi subhana, kupinga baadhi ya mambo maalum kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mola mlezi. Wa inkaru baadhi maani rububiyatihi, na kupinga baadhi ya maana ya rububia ya Allah. Kama nani? Kaman yanfi qudrata Allahi ala imatatihi, kama yule anayepinga uwezo wa Allah juu ya kumfisha yeye, wa ihyaihi, na kumrejesha tena awe hai binadamu yule yule. Hivi kweli binadamu anakufa baadaye anapotea katika ardhi, anaoza mpaka mifupa inapotea, kisha hivi kweli baadaye aje afufuliwe awe yule yule binadamu? Wako watu wanapinga kinaga ubaga waziwazi, hili haliwezekani. Na kuna wengine katika Waislamu wamekuwa wakijiuliza maswali wao wenyewe kwa wenyewe, hivi kweli nitafufuliwa niwe mie mie hivi hivi kama nilivyo, nijihisi hivi hivi, macho yangu na kila kitu niwe mie mie, nishaoza kaburini, nishapotea na ardhi, kweli itakuja hivi? Wako wanaojiuliza hivi katika Waislamu, na wako wanaopinga wazi wazi kinagaubaga kwamba hili haliwezekani. Kaman yanfi qudrata Allahi ala imatatihi, kama anayepinga uwezo wa Allah juu ya kumfisha yeye, wa ihyaihi baada mautihi, na kumfufua baada ya kufa kwake, au jalbi naf'i lahu, au wanapinga kwamba kuleta manfaa yanayokuja kwake yeye ni kwamba yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, Au dafi dharri anhu, au kumkinga madhara. Anapinga kwamba madhara yale si kwamba yanakingwa na Allah, la, tunakubali wa maneno, tunakubali kwamba yupo, lakini lazima hivi vitu ujikinge mwenyewe. Wako mfano wake ni kama huyu, wanaopinga mambo hususia ya Allah, vitu vya namna hivyo vya kumhifadhi, kumletea manufaa mja wake, kumkinga, ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au nahwi dhalika, au mfano wa hilo. Huu ni katika uwanja ambao vile vile kuna inhiraf katika tauhid rububia kati ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu katika madhahir ambazo waja wa Allah wamekengeuka katika ile tauhid rububia ambayo tulikuwa twaishi nayo, tumeiangalia ushahidi wake, dalili zake. Kwa hiyo wako baadhi ya waja wamepinda katika jambo hili. Madhahiri ya tatu au madhari ya tatu, i'ta'u shay'in min khasa'is ar-rububiyya lighairi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio hali za watu wengi zilivyo. I'ta'u shay'in min khasa'is ar-rububiyya, kumpa, kutoa mambo maalumu katika mambo ya rububia ya Allah. Mambo hayo mfanyaji wake ni Allah, ikawa mtu anayatoa lighairi llahi subhana, anayapeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah aliyetakasika. Na hapa pana msiba mkubwa kwelikweli. Anasema au wanasema an-nukhbatu min al-ulama, faman i'taqada, yoyote ambaye ataamini wujuda mutasarrifin ma'a Allah, uwepo wa mtu mwenye kuyaendesha mambo pamoja na Allah. Hili lipo na si aghlabu ikawa mtu anazungumza hivi kwa maneno kwamba yuko anaoendesha mambo mwingine pamoja na Allah katika yale mambo maalum ya Allah. Hili utaliona kwa vitendo kwamba mtu anamuendea asiyekuwa Allah, ama mganga wa jadi au kaburi la sharifu au kichaka au mzimu. Anachukua mambo hususia ya Allah anakwenda kuyaomba pale. Amechukua mambo ya rububia, anaamini kwamba yule mutasarrifun ma'a Allah, kwenda kumuomba yule ni mutasarrifun ma'a Allah. Watu wanafunga safari, unasikia pala fulani huko kuna kaburi la sharifu mkubwa na sharifu mdogo. Kwa hiyo kama wewe una shida zako, mambo yamekwama, upati mtoto, riziki hazendi, maisha magumu, umeugua sana, hujapata tiba, unapelekwa huko kwa sharifu mkubwa na sharifu mdogo huko. Nakujua huko eh? Naona wengine wanacheka, maana yake wanakujua. Kisha unaambiwa omba hapa. Kuomba ni ibada. Ukimpa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo, wewe waamini kwamba yuko mutasarrifun ma'a Allah, yuko mwenye kuyaendesha mambo pamoja na Allah. Allah yupo, lakini yuko na mwingine. Ndio maana ukafunga safari ukenda wewe ukampa haki ya Allah, na ukiwa unaamini kwamba huyu ataweza kuliendesha hilo, na likawa. Hizi hali zipo kwa watu wengi ambao wanasema kwamba wao ni Waislamu. Hii ni madhhari mojawapo ya inhirafu ya tauhid rububiyya, i'ta'u shay'in min khasa'is ar-rububiyya li ghairi Allah, kumpa kitu katika mambo maalum ya Allah, katika mambo ya rububiyya lighairi llahi subhana, ukampa mwingine asiyekuwa Allah. Faman i'taqada wujuda mutasarrifin, Yoyote anayeamini kuwepo muendeshaji wa mambo maa Allahi, pamoja na Allah, fi shay'in min tadbiri lkauni, katika chochote katika kuendesha ulimwengu, min ijadin, katika kufanya kitu fulani kikawepo, au idamin, au katika kufanya kitu fulani kikakosekana, au ihyain, au katika kuleta uhai, au imatatin, au katika kufisha, au jalbi khairin, au katika kuleta kheri, kwamba yuko mwingine anayeweza kuleta kheri, kama vile kuleta mvua. Ikawa watu wamekwenda katika kaburi au katika mzimu au katika kichaka, wakawa wanaomba mvua. Kwa hiyo wanaamini hawa, maana yake yuko mutasarrifin maa Allah, mwingine ambaye anaweza kuyaendesha mambo pamoja na Allah akaleta kheri hii. Wakenda wakamuomba mvua, au wakaomba maradhi yapone, au riziki zikunjuliwe, au chochote kingine katika mambo ambayo watu wanaomba. Hili ni khususia katika mambo ya Allah katika kuendesha kwake. Kwa hiyo ukilipeleka kwa asiyekuwa Allah, wewe waamini yuko mwingine mutasarrifin maa Allah, anaendesha mambo pamoja na Allah. Yeye ana uwezo wa ijad, kuleta kitu kikawepo, au idam, au kukifanya kitu kisiwepo, au ihya, au kukifanya kitu kikapata uhai, au imata, au kukifanya kitu kikafa, au jalbi khairin, au kikaweza kuleta kheri, au daf'i shari, au kikaweza kukinga shari, au ghairi dhalik, au kingine, au mengineo yasiokuwa hayo, min maani rububia, katika maana ya rububia. Mtu ambaye ana imani kama hii, wanasema maulama, fahuwa mushrikun billahi alazim, huyu ni mwenye kumshirikisha Allah. Anaamini kwamba Allah anaye mwenzie, kama ni sharifu, kama ni walii, kama ni kichaka, kama ni mzimu, au jambo lolote lenye jadi ya kwao. Haya yako kwa wingi. Kuna wana vijiji wengine hawaamini kwamba mambo katika kijiji yanaweza kwenda mpaka liko jambo lao fulani lifanywe. Likishakufanywa jambo lao hilo, bas wanabaki mutmainin. Sasa mambo yatakwenda kwa vile mwaka ushakogwa. Sasa kwa vile ushakogwa, manake mabwana wakubwa washaridhika. Sasa mambo yatakwenda, yataendeshwa. Wengine wanapaka wachinje ng'ombe, ng'ombe huyo achinjiwe Allah. Akishakuchinjwa damu ikamwagwa, anamwagiwa mwingine. Khasaisi za Allah hizi. Kwa hiyo anamwagiwa damu hiyo ama jini au majini fulani, kisha yule ng'ombe anazungukwa, anazungushwa kijiji kizima. Wakisha kufanya hivyo sasa wanaamini naam, sasa mambo yatakwenda, kwa sababu mutasarrifun maa Allah, kisharidhika, kishachinjiwa. Haya mambo yanafanywa na Waislamu, na Waislamu wanaamini hivyo. Ni kuchukua kitu katika mambo ya rububia ya Allah akapewa asiyokuwa Allah, mambo maalum, na kuamini sasa kwamba huyu aliofanyiwa hivyo ndio anaweza kuleta manufaa. Madam kashachinjiwa, sasa mambo yatakuwa vizuri. Sasa watoto kama walizuiwa wasiogelee pwani, ambao sasa mwaka ushakogwa, nendeni mkaogelee. Sasa pashachinjwa na kila kitu, fanyeni mambo yenu. Kama unataka kuanza biashara, sasa anza, zitakwenda, kwa sababu washachinjiwa mabwana wakubwa, mambo yashakuwa vizuri, sasa tunaweza kwenda. Watu wanaamini kwamba kuna wengine ambao wanatasarraf na kuyaendesha mambo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirki kubwa, na umma uko nayo mambo haya, na watu ambao wanaitwa au wanajiita na wanajiamini kwamba wao ni Waislamu, lakini hili wanalolifanya hili ni kinyume na Uislamu. Mambo mengine ukiyasikia utashangaa, ambayo sisi tunayaamini na yanafanywa na Waislamu, si mambo ya itikadi za Kiislamu.
Kama jambo la mwaka kogwa, asili yake jambo hili limeletwa na waabudiao moto, ndo asili yao. Wanairuz, watu wa Pasha, wa Shirazi, wao walikuwa na itikadi ya kuabudu moto, na moto huo kila muda lazima atiwe mtu kama ni qurban, aunguzwe moto, moto uridhike, mambo yende. Tukayarithi yale. Leo linachukuliwa kama jambo la kimila na desturi. Sasa hivi hatiwi mtu moto akafa, kinawekwa kibanda na tiwa mtu afu anatoka kwa nyuma huko, pigwa moto afu anatoka kwa nyuma huko. Tena baada ya hapo watu hufanya mambo yao wakaamini sasa mambo yatakuwa mazuri. Mutasarrifun ma Allah, keshafanywa mambo yake, kesharidhika, mwaka ushakogwa, mambo yatakuwa mazuri. Ni khasais za Allah subhanahu wa ta'ala zinapelekwa kwa wengine. Sasa hata kama usemi, lakini ndio waamini hivyo na wafanya hivyo. Sasa haya ni kuchukua khasais za Allah ukazipeleka kwa mwingine, ukaamini kwamba kinaweza kuleta manufaa au kinaweza kukinga madhara. Hizi ni katika nyanja ambazo watu wamekengeuka katika tauhidu ar-rububiyya. Kwa hiyo mfano wake ni kama hilo jambo la Mwakakogwa na mwingineo, na haya hata yalitokezea katika zama hizo. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati Waislamu walipogomboa nchi ya Misri, sahaba Amr ibn al-As radhiyallahu anhu akawa yeye ndiyo gavana pale Misri na khalifa ni Umar ibn al-Khattab. Watu walikuwa naamini mto River Nile, mto Nile ulioko Misri hauwezi kuleta maji. Watu wakaweza kuvuna katika nchi ya Misri, wakaweza kulima na kila kitu, mpaka kila ikifika muda fulani, kama ambavyo sisi tukiamini kila ikifika mwaka fulani, muda fulani lazima mwaka ukogwe, au wengine lazima wachinje, au wengine lazima wafanye jambo fulani ndio mambo yatakwenda. Na wao walikuwa na imani hiyo. Ikawa ikifika muda fulani anatafuta mtoto wa kike kigori, anapambwa kama bi harusi, kisha anatoswa katika mto Nile, unapewa ndio kurbani yake, halafu ndio utaendelea kutoa maji. Kama walivyokuwa hawa walioleta itikadi ya mwaka kogwa hii, walikuwa wanatia mtu kwenye moto, kwa sababu wao walikuwa wanaabudu moto. Ukishakukubali tena moto, akishakutiwa mtu kapigwa moto, mambo mazuri. Kwa hiyo wao wakawa wanaamini ili mto Nile utoe maji, achukuliwe mtoto wa kike kila mwaka, akawa anafanya hivyo, anapambwa kabla ya harusi, kisha anatoswa katika mto Nile mpaka anakufilia kwa mbali. Halafu wao tena mambo yatakwenda vizuri. Akalidiriki hilo Amr ibn al-As baada ya kuigomboa Misri, katoswa mtoto wa kike akaenda akamuokoa. Baada ya kumuokoa, lawama sasa, mara hii sijui katalima, mara hii sijui mambo kama atakwenda. Yaani naamini kama hapa vile vile kuna baadhi ya watu kama utasema mara hii marufuku kukoga mwaka, atokezee labda mtu na imani yake katika viongozi aseme marufuku kukoga mwaka kwa sababu hili ni jambo asili yake ni ushirikina. Utasikia sasa watu watalama, watalalamika. Kwa hiyo na watu wakaamini kwamba maji sasa mto Naili hayatatoka, na hayakutoka. Ikawa maji yamekauka, maneno yakawa mengi. Amr bin al-As akaandika barua akampelekea Umar ibn al-Khattab kwamba huku kuna kadha kadha kadha, mto Naili umegoma. Umar ibn al-Khattab akaandika barua akaipeleka kwa Amr ibn al-As, akamwambia kaitupe huko katika mto Naili. Akiwa ndani ya barua yake ameandika, kama wewe unakwenda, wewe mto Nile, kama unakwenda kwa khiari yako basi usende, baki hivyo hivyo, na kama unakwenda kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala basi nenda. Watu wakisikia maji hayo yamebubujuka kama kawaida yanakwenda, mambo ya kwenda, likapotea lile jambo.
Kwa hiyo haya vitu, itikadi za namna kama hii ya vitu chungu mzima vipo katika miji mbalimbali, katika vijiji mbalimbali. Wanaamini kwamba yuko mutasarrifun ma Allah, hata kama hawasemi kwa maneno, lakini vile vitendo vyao kwamba jambo manfaa fulani kwenye kijiji hiki hayawezi kupatikana mpaka kitu fulani, jini fulani afanyiwe jambo fulani. Akishakufanyiwa yeye, basi mambo yatakwenda. Kwa hiyo ni kuamini kwamba yuko mutasarrifun ma Allah, anaendesha mambo haya. Yako kwa wingi mno, ukichambua moja moja baada ya jingine yako mengi sana. Kwa hiyo katika nyanja hizi alizozionyesha hapa kwa uchache, umma, baadhi ya watu wamepinda katika upande wa tauhidu ar-rububiyya. Tunamalizia hapo, tunakwenda sasa alfaslu thani, fasli ya pili, tauhidul uluhiyya. Tunaingia sasa katika tauhidul uluhiyya. Tauhidur rububiyya tumemalizia hivyo, tunakuja katika sehemu ya pili ya tauhid, alfaslu thani tauhidul uluhiyya, tauhidi ya ibada. Huku nyuma tulizungumzia ar-rububiyya, biikhtisar ni kuamini mambo ambayo mfanyaji wake ni Allah. Kwa hiyo sisi tukawa tunaamini kwamba mbingu kaumba Allah, wanadamu wameumbwa na Allah, riziki anatoa Allah, madhara analeta Allah, manfaa analeta Allah, kila kitu kinaendeshwa na Allah. Kwa hiyo wewe ukiamini hivyo ndio waamini tauhidur rububiyya, kwamba Allah ndiye mwendeshaji wa mambo, ndiye yeye mfanyaji wa kila kitu, ndio yeye mwanzilishi wa kila kitu. Kwa wewe unampwekesha Allah katika mambo ambayo yeye ndio anayafanya. Sasa tunakuja upande wa pili, tauhidu al-uluhiyya, tauhidi ya ibada, ambayo hii sasa wewe ndiye mtekelezaji, wewe ndiye mfanyaji. Yale ya nyuma mfanyaji ni Allah, lakini wewe wampwekesha kwamba hili haliwezi kufanywa na mwingine ila Allah. Lakini hili tunaloingia sasa hivi, sasa wewe ndio mfanyaji. Kama swala utaswali wewe, sasa wamswalia nani? Waipeleka wapi? Nia yako inaelekea wapi katika swala yako? Kama funga utafunga wewe, wamfungia nani? Nia yako ikoje kwenye hiyo funga? Kama dua utaomba wewe, sasa utamuomba nani? Utamuomba Allah peke yake au utamuomba Allah na kaburi? Hapa umeshirikisha. Kama arraja utaifanya wewe, wamfanyia nani? Kama alkhauf utafanya wewe, wamfanyia nani? Kama arrahba utafanya wewe, wamfanyia nani? Ukimfanyia Allah peke yake ndio umefanya tauhidul uluhiyya, na ndivyo inavyotakikana. Hili ndio ambalo tunaliingia sasa hivi. Al-uluhiyya, wanasema an-nukhbatu min al-ulama, neno al-uluhiyya mushtaqatun min ismi al-ilah, neno hilo ni lenye kunyumburiwa kutoka kwenye neno al-ilah. Asili ya neno al-uluhiyya ni al-ilah. Kwa hiyo neno al-uluhiyya limenyumburiwa hapo kwenye al-ilah. Ai, maana yake neno hilo al-uluhiyya, al-ma'budu al-muta'u, mwenye kuabudiwa, mwenye kutiiwa. Ndio maana ya neno al-ubudiyya, al-uluhiyya. Neno al-uluhiyya manake limetokana na neno al-ilah, na neno al-ilah maana yake ni al-ma'budu al-muta'. Na neno Allah linatokana na neno ilah, kama unavyoliona hapo hivyo al-ilah. Ndio maana tafsiri ya neno Allah, neno Allah halibebi maana nyingine ila maana yake muabudiwa. Huwezi kusema Allah maana yake muumba, la. Neno Allah maana yake muabudiwa. Kwa hiyo unaposema la ilaha illa Allah, maana yake hakuna muabudiwa ila Allah ambaye ndiye muabudiwa. Na asili yake kutokana na neno al-ilah kama unavyoliona hapo, unasema ahlul ilm. Kwa hiyo hapo ukiliangalia neno Al-ilah, ikaondosha hiyo hamza ya katikati hiyo ine kasra chini, litakhfif, kwa sababu ya kufanya takhfif. Ukiondosha hiyo hamza hapo tunapata neno gani? Allah. Kwa neno al-ilah maana yake tayib, al-uluhiyya mushtaqatun min ismi al-ilah. Neno al-uluhiyya ni lenye kunyumburiwa kutokana na neno al-ilah. Ai, yani al-ilah maana yake al-ma'budu al-muta'u, mwenye kuabudiwa, mwenye kutiiwa. Fal-ilahu, basi neno ilah ismun min asma'illahi al-husna, ni jina mojawapo miongoni mwa majina ya Allah mazuri. Waluluhiyatu, na neno uluhiyya sifatun min sifati llahi alazima, ni sifa mojawapo miongoni mwa sifa za Allah kubwa. Fahuwa subhanahu almaluhu almabudu, basi yeye aliyetakasika ndiye almaluhu, mwenye kuabudiwa, almabudu, mwenye kuabudiwa. Alladhi yajibu an tuallihahu alqulub, ambaye inapasa ni wajibu an tuallihahu alqulub, nyoyo zimuabudu yeye, watakhda'u lahu, na zinyenyekee kwake yeye, watadhillu, na ziwe dhalili, watanqadu, na zifuate, zinyenyekee. Liannahu, kwa sababu yeye subhanahu aliyetakasika, arrabbul azim, yeye ndiye Mola mlezi mkuu, ndiye aliyetengeneza kila kitu, aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo ibada sasa yende kwake yeye peke yake, asishirikishwe, asipewe mwingine ibada. Liannahu subhanahu rabbul azim, kwa sababu yeye ndiye mlezi mkuu. Alkhaliqu lihadha alkauni, yeye huyo ndiye muumbaji wa huu ulimwengu. Almudabbiru lishuunihi, yeye huyo ndiye muendeshaji wa mambo yake ulimwengu huu wote. Almausufu bikulli kamalin, yeye huyo ndiye mwenye kusifiwa kwa ukamilifu wote wake yeye, hana mapungufu yeye. Almunazzahu an kulli naqsin, yeye huyo Allah ndiye mwenye kutakaswa kutokana na kila upungufu, hana yeye upungufu wowote. Walihadha, na kwa ajili hii, fa inna dhulla au dhilla, hakika udhalili, walkhudua, na unyenyekevu, la yanbaghi, hautakikani kwa yoyote mwingine, illa lahu, isipokuwa kwake yeye tu Allah. Hautakikani unyenyekevu, udhalili kwenye kaburi, kwenye kichaka, kwenye mzimu, kwa walii, kwa sharifu, kwa yoyote, illa lahu, isipokuwa upatikane kwa Allah tu peke yake. Fahaithu kana mutafarridan bilkhalqi, katika namna ambayo amekuwa yeye ndiye mwenye kupwekeka peke yake katika kuumba, hakuna yoyote aliyoshiriki katika kuumba. Kwa vile amekuwa yeye ndio mutafarrida, kana mutafarridan fil khalqi, amekuwa yeye ndiye mwenye kupwekeka peke yake bil khalqi, kwa kuumba, wal inshai, na kuanzisha, pasi na kukopia pahala. Mbingu kaanzisha yeye, hakukopia popote. Binadamu kamwanzisha yeye, na kila ukionacho, maua mazuri yenye kupendeza kayaanzisha yeye. Kwa vile amekuwa yeye ni peke yake katika hilo, bil khalqi wal inshai, kwa kuumba na kuanzisha, wal i'adati, na kurejesha tena. La yushrikuhu fi dhalika ahadun, kwa vile amekuwa katika jambo la kuumba, katika jambo la kuanzisha, Katika jambo la kurejesha tena upya katika mambo hayo, la yushrikuhu ahad fi dhalika ahadun, hamshirikishi Allah katika jambo hilo yoyote, si malaika, si nabii, si mwanadamu, si walii, si sharifu, hakuna yoyote alioshiriki kwenye kuumba chochote, wala katika kuanzisha chochote kile, wala katika kukirejesha chochote kile. Hamshirikishi katika jambo hilo Allah yoyote. Ikiwa hivyo ndivyo, wajaba an yufrada wahdahu bilibada, imewajibika kupwekeshwa peke yake katika ibada. Ibada yoyote unayoifanya iwe unamfanyia yeye tu, usitafute hata sifa kwa mja, hata mtu kukusifu katika ibada, utapoteza ibada yako, itakuwa umeielekeza kwa Allah na umeielekeza kwa mtu mwingine, utashirikisha katika ibada. Hilo Allah halitaki na ibada hiyo hatoitambua. Adhana wajaba an yufrada wahdahu bilibada. Kwa hiyo imewajibika kupwekeshwa peke yake Allah kwa ibada, duna siwahu, pasi na mwingine yoyote. La yushraku ma'ahu fi ibadatihi ahad, hashirikishwi Allah katika ibada zake na yoyote mwingine. Kwa hiyo ibada, nia yako mwenye kufanya ibada iwe safi, iwe inakukusudiwa Allah peke yake. Ukifanya hivyo sasa ndio wafanya tauhidul uluhiyya, tauhidi ya ibada. Umempwekesha Allah katika kuumba na kuanzisha na kila kitu, sasa wampwekesha vile vile katika ibada. Ibada yako sasa wamkusudia yeye tu. Ufanye ibada kwa lengo la kupata kitu kingine, ufanye ibada kwa lengo la kutafuta sifa kwa mtu, wala kwa lengo lolote, bali wewe wafanya ibada kwamba aridhike Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ndio tauhid al-ibada, tauhid al-uluhiyya. Wanasema an-nukhbatu min al-ulama, fa tauhid al-uluhiyya, basi tauhidu ya ibada, tauhid al-uluhiyya huwa ifradu Allahi wahdahu bil ibada, ni kumpwekesha Allah peke yake kwa ibada. Wadhalik, na hilo sasa hivyo inakuwa bi an ya'lama al-abdu ilma al-yaqin, ni kujua mja, awe na elimu mja, ilma al-yaqin, elimu ya yaqini, asibahatishe kwenye ibada, asidumu kwamba yuko tuna elimu yake ile ile tangu kasoma chuoni, alamtara yake ya chuoni tangu yuko mdogo mpaka leo hajaongeza maarifa katika ibada, ndio anayotumia leo katika kumwabudu Allah. Asibahatishe, kila ibada lazima aisomee, awe na ilmu ya yaqini katika ibada. Awe mja huo bi an ya'lama al-abdu ilma al-yaqin, awe na elimu, ajue mja kwa elimu ya yaqini, sio ya kubahatisha. Anna Allaha wahdahu, ya kwamba Allah peke yake huwa almaluhu, yeye ndiye mwenye kuabudiwa. Kwa hiyo asome, amjue Allah katika jambo la tauhidi, ajue za kuipeleka ibada yake, awe na elimu ya yaqini kwamba Allah peke yake huwa almaluhu almaabudu ala alhaqiqa, ndiye mwenye kuabudiwa juu ya uhakika kabisa, asiwe na wasiwasi. Alyaqinu manake lughatan huwa alilmu wa zawalu shak. Yaqini maana yake ni kuwa na elimu na kuondokewa na mashaka. Kwa hiyo kila mwenye kufanya ibada, sio lazima kila mtu awe shekhe alim, shekhe mkubwa, la, hilo halina ulazima. Lakini lenye ulazima, kila mtu ajue namna ya ibada yake, asibahatishe. Na hali za watu wengi ziko hivi, hajui anachokisoma wala anachokisema, wala ikitokezea ikhtilafu kwenye ibada yake, shughuli, hajui inaungwa vipi, inarekebishwaje. Ndo hali za watu wengi zilivyo.
Masomo haya yametupwa. Tuko tayari sisi tugombane na watoto wetu na kuwaachia radhi kwa kuwa hawendi maskulini, lakini haitushughulishi kwamba huyu mtoto hana elimu yake ya kumtambua Allah. Muhimu akisha kurudi skuli basi we mzazi unakaa murtah, muda wote uliobakia yuko kibarazani pale, anachati tu na simu yake, anazungumza upuuzi tu, ibada yake haijui. Wewe unampigania dunia tu, huyu aje awe waziri, aje awe mkurugenzi. Uko tayari wewe ukauze shamba lako, alimuradi yeye aende zake chuo kikuu amalize. Huna habari kuhusiana na elimu yake huyu ya dini yake ya kumwabudu Mola wake, usalama wake. Akifumba jicho huyu haulizwi huyu cheti cha university huyu, wala habari ya graduation yake ya mambo ya kidunia. Usalama wake ni katika kumtambua Mola wake, katika kumwabudu Mola wake. Hili ndilo ambalo mzazi lilikuwa likunyime usingizi. Hili kama pakutoa pesa pakuuza shamba, wewe uza, mwanao akajua elimu yake ya kumwabudu Mola wake, awe katika njia ya salama, awe katika ilmu ya yakini anapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Asibahatishe, akhira hakubahatishwi. Ibada si jambo la kubahatisha, si jambo la kuchezea. Akaingia mtu tu samia Allahu liman hamida, akiulizwa maana yake nini hajui hata kasema nini. Huyo Allah ndio nani? Hajamsoma kabisa, kapoteza miaka chungu mzima tangu nasari alfajiri kitoto kinatolewa mpaka sekondari, mpaka primary, mpaka anamaliza primary, sekondari, mpaka university, miaka karibu 10 na anasoma dunia yake tu, hajapoteza hata miaka 3 katika kusoma dini, katika kumsoma Mola wake. Huyo ndio hali zetu zilivyo. Lazima humu vichwani mwetu humu mwe mna maitikadi chungu mzima ambayo yako kinyume na dini yetu. Lazima awe Muislamu katika elimu ya yakini, afahamu kwamba Allahu jalla wa ala huwa almaluhu almabudu ala alhaqiqa, yeye ndiye mwenye kuabudiwa tena juu ya uhakika kabisa. Wa anna sifati aluluhiyya, awe na elimu ya yakini, ajue vizuri kwamba sifa za uluhiyya za kustahiki ibada kwa Allah, afahamu wa maaniha, na maana zake, ajue vitu hivyo. Laisat mawjudatun fi ahadin, maana ya uluhiyya, aelewe kwamba maana ya uluhiyya, vitu hivyo si vyenye kupatikana, sifa za uluhiyya si zenye kupatikana fi ahadin min almakhluqat, kwa yoyote katika viumbe vya Allah. Wallahi, hili tu lingelikuwa limefahamika katika jamii, waganga wa jadi wote wangekuwa washafunga sasa hivi, hawana kazi ya kufanya. Hayo makaburi yanayoombwa yote yangekuwa hayana. Wale ni waja tu wa Allah, hawana sehemu katika uluhia. Kwa nini unadanganywa Muislamu? Ni kwa sababu ya kukosa kujua kwamba uluhia, sifati uluhia hastahiki yoyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni sifa za Allah, lakini kwa sababu ya kukosekana elimu ya yakini juu ya mambo haya, imekuwa msiba mkubwa katika jamii ya Waislamu. Afahamu Muislamu wa anna sifati uluhia, sifa za uluhia, wa maaniha, na maana yake, yani sifa za kustahiki ibada na maana yake, laisat mawjuda fi ahadin min almakhluqat, sifa hizo haziko, hazipatikani kwa yoyote katika viumbe. Wala yastahiquha, wala sifa hizo hazistahiki yoyote mwingine illa Allahu ta'ala, isipokuwa Allah ta'ala peke yake. Fa idha alima alabdu dhalika, pindi mja akilijua hilo kwa elimu ya yakini, wa atarafa bihi haqqa, akilijua hilo na akalikiri kikweli kihaki, afrada Allah bil ibada, wallahi mja huyu atampwekesha Allah katika ibada.
Afrada Allah bilibadati kulliha, atampwekesha Allah katika ibada zote, aldhahirati walbatina, ibada za siri, za dhahir na za siri. Fayaqumu bisharai lislami aldhahira, atasimama kidete mja huyu kwa sheria za Uislamu zilizo wazi, kasalati, kama vile sala ataisali vilivyo juu ya elimu ya yaqini na kujua kwamba istiqaq ya uluhia ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Itakuwa huyu akisema samia Allahu liman hamida hatamki maneno tu, anamaanisha. Akisema subhana rabbiyal a'la hatamki maneno tu, anamaanisha. Akisema rabbana walakal hamdu hatamki maneno tu, anamaanisha. Atakuwa na hudhur katika sala yake. Hili limekosekana kwa wengi. Wazaka, na zaka vile vile, wasaum, na saumu vile vile, walhajj, na hija vile vile, walamr bilma'ruf, na kuamrisha mema itakuwa hivyo, wannahi anil munkar, na kukataza maovu, wa birril walidaini, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wakipatikana watoto wenye maarifa haya, wazee watastarehe, wazee wataona raha kuwa na watoto, watakuwa wanajua kuwatendea wema wazazi wao ni sehemu ya kumpwekesha Allah, ni ibada kwa wao. Watakuwa wanaelewa, wameambiwa wasiseme hata ufi kwa wazee wao. Leo sisi tunalia kwa watoto, wazee wana vilio. Wangapi wangapi katika wazee wamepeleka wenyewe watoto wao kwa miguu yao polisi, huyu asitoke, huyu akae ndani. Kero kuwa na mtoto. Mtoto kakoseshwa maarifa ya dini, kashindwa kumpwekesha Allah katika jambo la kuwafanyia watoto wazazi wake wema. Imekuwa na kama, imekuwa balaa. Mzazi imefikia pahala akisikia mwanawe kapata balaa akafungwa, yeye anasema alhamdulillah, nitapata kupumzika bora. Na wengine wanasikia mwanao kapigwa kafa mwizi, anasema bora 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 bora, alhamdulillah, nitapata kupumzika. Kwa pale tulipowafikisha watoto wakakosa maarifa ya kumjua Allah, wakakosa khashia, wakakosa kumpwekesha Allah. Akaona kama babake anamfanyia ihsani, kama mtoto mwenzie tu hivi au mamake. Yakijulikana hayo, mtu lazima wanasema hawa afrada Allah bilibada kulla bilibadati kulliha aldhahirati walbatina fayaqumu bishara'i alislam aldhahira kasalati wazakati wasawmi walhaji walamri bilma'rufi wanahyi anil munkari wa birri alwalidaini wa silatu alarhami, na kuwaunga jamaa. Wayaqumu biusulihi albatina, na mja huyu ataisimamia dini kwa misingi yake ya ndani, min alimani billahi, katika imani ya kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wal qadari khairihi wa sharrihi, na qadar khairi zake na shari zake. La yaqsidu bi shay'in min dhalika gharadan, akiwa na ile elimu ya sawasawa katika mambo hayo, hatokusudia huyu kwa chochote katika yaliyotajwa, iwe ni wema kwa wazazi wawili, iwe ni sala, iwe ni zaka, iwe ni hija, hatokusudia gharadan, lengo jingine lolote, min al-aghradi, katika malengo mbalimbali, ghair ridha rabbi, isipokuwa kile anachokifanya atakifanya kwa lengo la kuridhika Mola wake. Akimtumikia, akimfanyia wema mzazi wake, atamfanyia wema kwamba Mola wake aridhike. Unadhani mzazi akipata mtoto wa namna kama hii atakuwaje? Furaha kubwa. Lakini watoto wamepoteza hii, yani hii haipo. Kwa kule tulikowaelekeza tukawapeleka, na kama anakufanyia fadhila fulani tu hivi, akitaka atakufanyia, hataki basi. Tayib. Kwa hiyo kila atakachokifanya akielewa atayafanya, si kwa malengo mbalimbali, isipokuwa litakuwa ridha rabbi, lake kubwa ni kutafuta radhi za Mola wake, wa talab thawabihi, na kutafuta malipo mazuri kwa Mola wake jalla wa ala.
Wanasema an-nukhbatu min alulama, kwa kumalizia, wa fi hadha alfasli, na katika upambanuzi huu sasa, sayatimu tanawulu jumlatin min almabahithi, itatimia sasa kupatikana sehemu kubwa ya tafiti mbalimbali almuhimma, zilizo muhimu, almutaalliqa bihadha an-naw'i min at-tauhid, zenye kufungamana na aina hii ya tauhid. Kutokea hapa sasa wataanza kuingia huko an-nukhbatu min alulama. Ila huna walhamdulillah wa naktafi bihadha alqadr.